Leo hii tupo katika maonyesho ya kitaifa ya Nane Nane ambayo yanafanyika hapa katika mkoa wa Simiyu, eneo la Nyakabindi. Kuwepo kwetu sisi hapa, lengo kubwa ni kutoa elimu na ushauri kwa wadau wetu ambao wakulima, wafugaji, viongozi wa serikali, maafisa ugani na hata watu wanaouza viuatilifu na wanaosambaza. Taasisi yetu ya TPRI ina majukumu ambayo imepewa na serikali, kwa sababu taasisi hii iko chini ya Wizara ya Kilimo na ipo kwa ajili ya kusaidia wananchi hasa katika mambo ya viuatilifu. Kwa hiyo taasisi ya TPRI ina kazi zifuatazo. Mojawapo ni kwamba tunahakiki na kusimamia ubora wa viuatilifu vinavyoingia nchini kabla havijaenda sokoni. Tunahakiki vipi? Ni kwamba tunachukua sampuli kutoka katika maeneo ambako ni kwamba viuatilifu kisheria na kikanuni vinapaswa kupitia, na baadaye kupelekwa kwenye maabara, na baadaye wataalamu wetu wanaangalia ubora wa viuatilifu hivyo kabla havijaanza kufanya kazi na kuingia sokoni. Hatua ya pili ni kwamba tunafanya usajili wa viuatilifu ambavyo vinatakiwa vitumike nchini Tanzania katika mazao yote ya biashara na ya chakula, na kuna hatua mbalimbali ambazo zinafanyika katika kufanya usajili wa viuatilifu. Kwa hiyo mara mdau anataka kusajili kiuatilifu Tanzania, atakwenda kwenye ofisi ya TPRI, ofisi ya msajili wa viuatilifu, ambapo atapewa fomu ambazo atajaza kwa mujibu wa sheria na kanuni ili aweze kuonyesha ile hali ya kutaka kusajili viuatilifu, na kuna ada mbalimbali ambazo anatakiwa alipe, na baadaye atatuletea sampuli ambayo ni kwamba watafiti wetu wa TPRI pamoja na watafiti wengine ambao wako nje ya TPRI wataweza kufanyia kazi viuatilifu hivyo. Kwa mfano, tuna taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi ya kufanya uhakiki wa ubora wa viuatilifu katika maeneo ya mashambani. Kwa wale wanaoleta viuatilifu kwa ajili ya zao la pamba, ni kwamba taasisi ya TPRI imepewa wajibu wa kusimamia haya majaribio, na wanaohusika ni watu wa Ukiliguru, TARI Ukiliguru pamoja na TARI Ilonga. Na kama itakuja kiuatilifu ambacho kinazungumzia mambo ya korosho, wanaohusika ni watu wa TARI Naliendele ambao wako Mtwara. Na wakija wanaohitaji kusajili viuatilifu vinavyotakiwa kudhibiti visumbufu kwenye zao la tumbaku, ni kwamba tunapeleka TARI Tumbi Tabora, na vinginevyo vinapelekwa Tengeru, TPRI wenyewe wanafanya, na vile vile ni kwamba vinafanyika labda vya kahawa vinakwenda TaCRI, na vingine vinakwenda kwenye taasisi ambazo zimeidhinishwa au zimeorodheshwa kwa ajili ya kufanya haya majaribio. Na lengo kubwa la kufanya majaribio haya kabla ya viuatilifu kuingia sokoni ni kuhakiki ubora na uwezo wa hicho kiuatilifu kwa kazi iliyokusudiwa katika mazingira yetu ya Tanzania. Na vile vile ni kuhakiki kwamba je, kiuatilifu hicho hakina madhara makubwa kwa afya ya binadamu pamoja na mazingira yetu na wanyama, kwa sababu viuatilifu ni sumu. Kwa hiyo taasisi yetu ndio imepewa hilo jukumu, na tunatekeleza sheria na kanuni zilizowekwa zinazohusiana na uhifadhi na ulinzi wa mimea. Kwa sasa tuko katika kipindi cha mpito. Sheria mpya imepita mwaka huu 2020, sheria namba 4, sheria ya afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu, kwamba tunatakiwa sasa tutoke katika jina TPRI na sasa kuwa na mamlaka ya udhibiti wa afya ya mimea pamoja na viuatilifu. Pindi sheria hii itakapokuwa au mambo yatakapokuwa yamewekwa vizuri na kutangazwa kwenye gazeti la serikali, basi utekelezaji wake utaanza mara moja, na sisi kama TPRI tumeshajipanga kwa ajili ya kutekeleza sheria hii mpya. Mbali na kuangalia ubora wa viuatilifu na uwezo wake uliokusudiwa kudhibiti visumbufu, tuna kazi nyingine ambazo tunazifanya. Moja ni kwamba kuhakiki vifaa vinavyotumika kunyunyizia viuatilifu, Nazungumzia mabomba yanayotumika kwa ajili ya kunyunyizia viuatilifu. Katika unyunyiziaji wa viuatilifu ili ufanyike vizuri ni kwamba 50% ni lazima wadau wetu waweze kujua mbinu zinazotakiwa kunyunyizia viuatilifu ili viweze kufanya kazi iliyokusudiwa ya kudhibiti visumbufu. Na wadau wasipokuwa na uwezo na uelewa wa matumizi sahihi ya mabomba ya kunyunyizia viuatilifu, matokeo yake ni kwamba wanaweza wasidhibiti vizuri vile visumbufu kwa kutumia viuatilifu, na matokeo yake watakuja kusema kwamba kiuatilifu hakifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo taasisi yetu inafanya hiyo kazi ya kukagua ubora wa vifaa vya kunyunyizia, na tuna kitengo maalum pale katika taasisi ambacho kinashughulikia shughuli hiyo, na inatoa certificate au cheti pale ambapo ni kwamba ubora kama umethibitishwa kwamba hilo bomba au mabomba hayana matatizo, na kuwafundisha wadau mbalimbali hasa hususan wakulima matumizi sahihi ya viuatilifu pamoja na matumizi sahihi ya mabomba ya kunyunyizia viuatilifu. Shughuli hiyo ya kufundisha na kuwaelimisha wadau tunaifanya kuanzia pale katika taasisi yetu, na vile vile tunakwenda nje ya taasisi kwa kuwafuata wadau katika mikoa yote ya Tanzania, kwa sababu hilo ni jukumu letu kuweza kuwasaidia wadau wasiweze kudhulika na viuatilifu, kwa sababu viuatilifu ni sumu. Kwa hiyo tuna mafunzo kwa kuwafuata wadau, na wadau ambao tunawalenga tuna wanaotengeneza viuatilifu, wanaosambaza, wanaouza, maafisa ugani wa wilaya, mkoa, kata mpaka ngazi ya kijiji, wakulima, viongozi. Kwa mfano katika maeneo ya ukanda wa pamba tunawahusisha hata wale wakaguzi wa pamba, ili lengo ni kwamba ni kusaidia wadau wetu kwamba matumizi ya viuatilifu yaweze kwenda vizuri na yasilete madhara ya kiafya kwa binadamu na katika mazingira. Hiyo ni kazi ambayo nyingine TPRI tunaifanya. Kazi nyingine ambayo tunaifanya TPRI ni kwamba tuna dhibiti au tunatoa mafunzo na ushauri wa kudhibiti visumbufu vya mimea katika mazao ya biashara na mazao ya chakula. Na kama nilivyosema, tunatumia njia mbalimbali kuweza kufikisha ujumbe kwa wadau, kukutana nao na vile vile kutumia vyombo vya habari ili wadau wetu waweze kujua kwamba ni jinsi gani unaweza ukadhibiti visumbufu. Kwa hiyo elimu ambayo tunaitoa ni kuhakikisha kwamba wadau waweze kutambua visumbufu kwanza, kwa sababu ukishatambua kisumbufu ndipo inakusaidia kujua kwamba ni njia gani ambayo unaweza ukaitumia kudhibiti kisumbufu huyo. Lazima ujue huyo kisumbufu anakaa eneo gani katika mmea, kwenye mizizi, kwenye shina au kwenye majani au kwenye maua, ili ule unyunyiziaji, zile mbinu za unyunyiziaji ziweze kutumika kudhibiti, kuweza kunyunyizia kiuatilifu na kuweza kudhibiti kisumbufu huyo katika eneo la mmea ambako mdudu au ugonjwa unapatikana. Na wakati mwingine ni kwamba tunatumia vyombo vya habari kwa lengo la kufikisha ujumbe kwa watu wengi. Lakini sasa hivi tuko hapa Nane Nane, wadau wetu wanatutembelea na tunajitahidi kutoa maelekezo ambayo wakulima yatawasaidia kwa msimu unaokuja wa kilimo katika mazao yote ya chakula pamoja na biashara. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwaelimisha wadau katika maeneo yote ambayo ni kwamba visumbufu wanasumbua. Ukiangalia visumbufu vya wadudu waharibifu, magonjwa, magugu, minyoo fundo, ndege waharibifu pamoja na magonjwa ya mimea. Sote yote haya tunafanyia kazi watu wa TPRI, kwa sababu ili matumizi sahihi ya viuatilifu yaweze kufanya kazi ni kwamba yenyewe yamelenga kudhibiti visumbufu, na ili uweze kudhibiti visumbufu vizuri, hatua ya kwanza ni kutambua kisumbufu anayeshambulia zao la mazao ya chakula pamoja na biashara. Na sambamba na hilo, maana yake ni kwamba ndio maana tunaimarisha maabara zetu. Tunasema kwamba tunataka kupata ithibati, accreditation. Na unapozungumzia ithibati, maana yake ni kwamba tunataka kunyanyua hadhi ya maabara zetu iweze kukubalika kimataifa, iwe na vigezo vya kimataifa. Kama sampuli zikipelekwa zikafanyiwa kazi na wataalamu wetu, basi ni kwamba hicho kibali au kama kutakuwa na cheti na kikienda sehemu yoyote katika dunia hii, waweze kukubali kwamba huu mzigo hauna visumbufu, hauna mabaki ya viuatilifu na umepimwa katika maabara ambazo zinakubalika na standardi za kimataifa.
Kwa hiyo hilo ni la msingi sana, kwa sababu tunahitaji tufanye biashara na nchi mbalimbali ili bidhaa zetu zisiweze kuwa zinarudishwa kwa sababu ya kuwepo na mabaki ya viuatilifu au wadudu ambao hawatakiwi katika ile nchi. Na vile vile maabara yetu itatusaidia na sisi kama tutaagiza bidhaa za kilimo na bidhaa zingine, ni kwamba kuangalia kwamba inawezekana kuna wadudu au magonjwa ambayo nchini hatuhitaji au visumbufu vamizi hatuvihitaji. Maana yake ni kwamba wataalamu wetu wataweza kuangalia huo mzigo na vile vile kuweza kutoa ruksa kwamba huu mzigo uko safi na ni salama kwa walaji wa Tanzania. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuendelea kuburudika, kupata elimu na taarifa muhimu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu katika Ukanda wa Kitropiki TPRI.